In Kitengela, following the fatal shooting of 28-year-old Vincent Ayomo during the Linda Mwananchi political rally on Sunday. Days after the incident, Ayomo's family says they are still waiting for a postmortem examination to be conducted, raising serious concerns about delays and lack of communication from the authorities. The grieving family now alleges a possible cover-up, accusing police and morgue officials of withholding crucial information surrounding the circumstances of his death. Sheila Chelangat has more.
3 days after 28-year-old Vincent Ayomo was shot dead in Kitengela during chaos that erupted at the Linda Mwananchi rally, his body remains at the city mortuary as the family continues to wait for a post-mortem examination.
Ilibidi venye nilisikia ni leo, ikabidi niingie gari jana jioni, niamkie huku leo asubuhi. Nikaamukia leo asubuhi. Nilijua postmortem wanafanya leo. Tena bado wamekataa. Wanatuambia turudi Kitengela, sijui Kitengela, sijui kuna office tunaenda kuingia.
Huko tulifika saa 1. Sasa tukaambiwa hata hakuna daktari wa kufanya hiyo kazi. Ni leo daktari hatatokea. Alafu hata ofisi ya DCI wamefungua saa 4. Sasa tumekaa hapo, tumekaa hapo mpaka sasa tumechoka.
The family now questions why the process has taken this long, saying the delay is only deepening their distress. Even more concerning for them is the state of their loved one's body.
Amefura kabisa. Sasa mimi hata nimeona ndugu yangu leo mpaka hata sina kitu ya kusema.
They say they are struggling to come to terms with the events of Sunday and are calling for urgent intervention from authorities to ensure the autopsy is conducted without further delay.
Wangesema fanyeni hivi na hivi na hivi, na hata hao ndio waongei, hawaongei, wamenyamaza tu. Bradhangu ameharibika already. Na sahii ingekuwa sahii angekuwa anapata nini sindano ndani. Tufanye aje? Hata kama hao wanasikia, tufanye aje?
Ayomo was allegedly shot by a police officer during the rally in Kitengela. The Independent Policing Oversight Authority has confirmed that it has commenced investigations into the fatal shooting.
Tunaumia. Kama bradhangu anaharibika kwa mochari na hakuna hata kitu, tunakuja tunarudi, tunarudi, tunarudi. Sasa hiyo ni nini tena?
And for now, the family can only wait for accountability and answers. Sheila Chelangat for TV47.